Hapa na Gaucho anaenda kutupea za ndani. Karibu sana Gaucho.
Okay, mimi si za ndani, mimi si mtu wa kiki. Kiki ndio za ndani wakina Baba Levo na nini, mimi ni politician na mimi ni kiongozi. Iko issue ambayo sasa hii nimeniambia kwamba hii mambo ya hawkers ya Governor Sakaja. Mimi si supporter wa Sakaja. Hatuko rafiki na Sakaja, but mimi upande yangu amefanya jambo mzuri. Kwa sababu Nairobi County lazima ikuwe na orders. Unajua hata kama mtu mumutaki, iko mali pengine unaangalia, iko mtu ambayo analipa rate, analipa rent. Alafu mtu mwingine yeye anakuja na majority wale wanafanya hawking hapa. Wengi wao wanatoka huko Kiambu, wengine wanatoka Thika. Kwani huko hakuna county? County Nairobi ndio lazima utandike kila kitu kwa mlango. Muhindi anauza ndani analipa rent, wewe mtu unauza nini ya wanawake ndani ama ya wanaume ndani, alafu mtu mwingine ameandika kwa mlango yako. Mimi nimesema ya kwamba Sakaja amefanya mambo mzuri, lazima Nairobi kuwe na order. Vile NMS ule General Mbadi wakati alitoka aliwacha kama Nairobi iko na order, Nairobi ilikuwa safi. Lakini sasa hii Nairobi ukienda huko chini unanyongwa juu kila mahali ni container container na maduka. Unaona? So mimi nasema bado Sakaja anafaa aende kwa hii mambo za kila mahali watu wameweka container, na najua wale wanaweka hizo container ni watu wamepata authority kutoka kwa Gachagua. My friend, Nairobi haiwezi ongozwa kama ushago. Eti Nairobi na Kisumu inakuwa safi kuliko Nairobi County. Eti Sakaja kae tu kwa sababu unataka kufurahisha voters. Hapana, lazima Nairobi kuwe voters. Huku mkuchagua mtu mumwekee masharti asiweke Nairobi kuwe in order kwa ambayo nyinyi ndio mko na kura. Hao watu wote Sakaja ni watu wanatoka huko Kiambu, Nyeri, nini iko na county, waende wapandike, watandike hizo maski zao, hizo dawa za mende, waende wauze huko. So mimi upande yangu na support Sakaja kwa hii mambo, lakini mimi sio mtu wangu, but lazima Nairobi kuwe na order, lazima Nairobi ikuwe kama capital city, na isikuwe ya kwamba anafanya hii kitu kwa sababu wamesikia king mwingine anakuja hapa ndio anafanya hizo vitu, eti juu king ametoa pesa, eti sasa ndio onyesha kwamba Nairobi ni safi. Wekue hata king akikuja hapa akirudi, Nairobi kuwe safi na ikuwe na order. Hata kama hawkers wanauza, wakuwe na order, wasiuze tu ni kama wako Gikomba. Mtu akitaka kuweka Nairobi County kama Gikomba, aende huko chini, aende Bama, aende Muthurwa, auze vitu zake. Si kila mahali eti mtu akisema eti Sakaja amefanya mbaya, Sakaja amefanya mbaya. Mimi upande yangu mimi simpendi, sijawahi mpenda juu si mrembo, lakini mali amefanya lazima tusupport.